Audio Jungle.
Ndaramukije mwese bakunzi ba Platform Show, I know muri benshi cyane mwahisemo gukurikira kino kiganiro. The Breaking Time ni Egi Exod garutse ngaha kandi kubaha ama exclusive interviews tutibagiye na showbiz. Ikiganiro Platform Show kiri ngaha ku bwanyu. Iganiro Platform Show today, Egi Exod sindi jenyine kunza kuba ndi kumwe n'umutumire. Ndabibutsa yuko mushobora kuturonka kuri page yacu ya Facebook ariyo Platform Show, tutibagiye na channel yacu ya YouTube ariyo TPBDI, ni kuvuga TP na BDI. Iganiro Platform Show today, Egi Exod sindi jenyine. Guma hafi yacu mu mwanya muraza kubona umutumire wacu. Yes, muri Platform Show today turi kumwe na Jibo Jibanga Jibangalize. Mambo vipi bro?
Poa poa kabisa kaka.
Uko sawa?
Niko safi sana.
Ah, naona swaga hizi siku ni moto kabisa.
Kawaida sana.
Uko sawa?
Yeah.
Na unapenda miwani ya black black. Yaani huwa uko na kala ya kizungu kizungu.
Unajua ukiwa mwekundu unapaswa kutupia vitu vya black black inakuwa poa zaidi yani.
Inaleta look nyingine.
Yeah.
Yes, Platform Show today ndi kumwe na Jibo Jibangalize. Mwanditsi w'indirimbo Overdose, mwanditsi w'indirimbo Automatic, mwanditsi w'indirimbo nyinshi cyane zabaye amahit ngaha iwacu. Jibo, swali la kwanza basi. Ni swali inahusiana na Dimoda Fashion. Vipi na Dimoda Fashion?
Dimoda Fashion ni safi, iko poa Dimoda Fashion iko poa.
Tuliona nyimbo Overdose, tuliona kuwa Overdose ndio imesimamia clip yote.
Yeah, Dimoda imesimamia Overdose yote, audio na video vyote kabisa, na launch na uzinduzi wa album na albamu ya 4G o nani ndo nini. Dimoda ilisimamia kila kitu.
Na mpaka leo Dimoda Fashion ungali chini ya mkono wa Dimoda Fashion.
Kwa bahati mbaya situmiki nao tena.
Kwa nini umeamua kuachana na Dimoda Fashion?
Unajua kama unataka kutumika na watu unapaswa kusikilizana pa kwa maelewano, so hatukuwa na maelewano mazuri na wenyewe.
Hapo hapo, yani utakuwa umekosa maelewano na Dimoda Fashion.
Kitu naweza kusema ya cha Dimoda Fashion ni kama vile yani mimi tuseme niko mchezaji wa mpira. Niko ekipe ya mpira mimi. Kisha wananipatia nani entre coach, wananipatia kocha wa basket. Siwezi nikaweza hata ufanye aje.
Yaani Dimoda Fashion hawakuweza kukuridhisha kwa maneno madogo.
Ya, wamenitafutia kocha mbaya, so nikasema mimi huyo kocha nikiendelea siwezi nikaweza. Unajua kocha wa basket hawezi akabeba timu ya mpira hata.
Ni kama wamekuletea kocha wa mwigizaji.
Ya, mimi singeweza bro.
Yes, urumva byinshi kwa Jibo Jibanga avuga yuko Dimoda Fashion itamuzaniye ibintu bifise quality birimo professionalism. Kwa hiyo Dimoda Fashion mmeamua kuachana nayo na kuanza kutumika kazi wewe mwenyewe.
Ya, sasa niko mwenyewe kabisa napambana na paka watu wananisaidia, paka watu wengine wananisaidia kabisa kwa nyuma yangu, lakini saa hizi nguvu nyingi zinazitia ni mimi mwenyewe kwanza yani.
Na upige kuja management yote ikitaka kuchukua, uko tayari?
Ya management tutaongea, tunapanga mikataba bana, mimi nitatumika hivi, itakuwa hivi, tutafanya hivi. Ya ni kuongea mbele. Juu Dimoda Fashion mbele hatukuongeaga, yani tulifanya kama vile kiurafiki yani. Sema kama umesaini miaka miwili, lakini sikuwa nimesaini miaka miwili kabisa. Tungesaini baadaye. Sasa yani wakanipatia conditions zao, sheria zao, nikaona kama hizo sheria sitaziweza kabisa, nikafanya naamua.
Na kulikuwa malalamiko mengi ya wapenzi wa muziki wanasema kuwa, na wasanii pia wanasema kuwa management za hapa kwetu kikweli hazipatii thamani wasanii. Hicho nakichukuliaje?
Management za hapa kwetu ziko fresh, tena zina support muziki. Tatizo ni wa manager ndio wanaua muziki, wa manager ndio wanaua hizo management. Yeah.
Kitu kimoja naweza kuambia management za hapa nyumbani zijaribu kutafuta watu ambao wana viwango kabisa, wana viwango ya kuweza kuendelesha management ili mwisho wa siku waweze kutoa kitu ambacho kina quality na kina professional zaidi. Jibo, turudi sasa kwa news yako mpya, audio yako na video yako Automatic. Vipi video yako tumeona imeshoot Landres Bay na Grand Pictures, na vipi ilikuwaje kusema utoe automatically?
Grand Pictures.
Idea kwanza imetoka wapi?
Idea automatic, kawaida automatic ya kwaga automatic ilikuwa ni Kokola Tende. Ndio ilikuwa idea ya muziki.
Imegeukaje?
Kokola Tende imegeuka vipi? Kwanza acha nianze kubeat, Mpaka siku moja nilikuwa nakwenda na champagne ku studio kwa Pichen.
Yeah.
Tukafika pale ku studio. Tukakutana Pichen ilikuwa inatumika, walikuwa pasha kutumika na champagne. Pichen Picha akanitilia biti mbili. Akaambia bwana, hizi biti mbili pako msanii ameniambia phone animpatie moja, ampatie moja, ila yeye akasema mimi nitampatia zote mbili juu ni kali. Nikamwambia bwana, nitilie nisikie. Akatia biti ya kwanza nikasikia hey, iko fresh kabisa hii biti. Akatia biti ya pili ndo katia ile biti automatic. Nikamwambia picha mimi naimbia eko hii. Nikamwambia hii biti mimi nitaitembelea iko vizuri.
Na akaikupa na akaweza kukupatia.
Akaniambia siwezi nikakupatia biti na huyo msanii, siwezi nikamsema, kwa bahati mbaya siwezi nikamsema.
Ingekuwa vizuri uweze kumsema.
Siwezi nikamsema.
Akajua kama imeibiwa.
Sijaiba, picha amemwambia atampatia biti moja. Unaona, igisi zote zilikuwa kali, akamwambia atampatia tu zote mbili. Kisha yeye mwenyewe atachagua. Nikamwambia picha ni wewe mpatie hii nyingine, mimi nipatie hii automatic, hii beat. Nitaitembelea iko vizuri.
Na picha nikaweza kukupatia mwisho wa siku.
Akuinipa picha ni hiyo beat nimechukua nikaiba. Picha ni sasa imetokaga nje. Kama nitaka kutafuta hii ni test sijui mpaka yenye alikwenda kutafuta. Nikasema gisi huyu jamaa anatoka hapa. Sawa sawa, nikafanya kwanza nikachukua kabla ya USB nikachomeka kwa kompyuta nikajitumia. Nikaikaa msimu. Yaani picha ile imeingiaga akajua tu poa jamaa kuchukua bita kuchukua nini.
Na mwisho wa siku karudi tena sasa unamwambia kama unataka kurekodi.
Yeah.
Na ile ile beat yake.
Nikatoka pale nikaenda. Uko nasikia? Sasa nimetoka pale nikatia kutena nikaanza kusikia beat. Idea kwanza mimi nikujenga ni ya Kokola Tende. Nilikuwa naimba ngoma kwa vile siko naimba, naimbaje? You are my coco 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 la tende. Hivyo ndio sio naimba. Sasa nikafika nyumbani nikawasha kompyuta yangu.
Yeah.
Sasa kompyuta yangu inakuwa ni kompyuta moja hivi ya kizamani zamani, panakujaga miandishi miandishi. Kwa ile miandishi kakuja ile, pakuja jina inaitwa automatic. Kuna nafasi kuandikwa automatic. Na ndio kwa hiyo title automatic ilitokea hapo.
Kokola Tende ikaenda
Kokola Tende ikafura itia pembeni nikasema hii haina automatic, ni kitu cha mpya na kitu chenye na ni title yenye sio nyingi sana kwenye muziki. Unaona, nikasema acha nitie hiyo. After hapo nikaenda nikapanga kila kitu, nikaenda nikamwambia picha ni ile beat nimechukuaga na nimeshaandika kila kitu. Akamind, lakini nikamwambia hivi, tia niimbe usikie kisi nitaimba. Kama nimtaimba vibaya, hii beat umpatie mtu aimbe. Unaona?
na mwisho wa siku akakupatia muda na ukaweza
Sasa amesikia akasema, ndugu si umeandika hivi. Hii beat ni ya kwako, chukua uimbe.
na mwisho wa siku ukachukua beat na nyimbo ukaweza kurekodi na mwisho wa siku audio ikamalizika.
Yeah.
Video nayo vipi video?
Video kabisa hapo ni SB Landry ndo anaweza kaongelea juu nimembebeaga muziki na yali nimemuitaka kausikia akasema huu muziki nimepaswa kufanyia video. Ndio akaleta ile idea yote ya kwenda sijui kule nyuma kwa sioni kwa vile vidude vidude vya uchafu uchafu nini, akasema hii hatupaswi kuifanya ki VIP sana. Tunapaswa kufanya kikacha, kiuchafu uchafu. Tunapaswa kufanya tofauti na clip zingine zetushagafanya.
Naam, na mwisho wa siku automatic video ikaweza kutoka na mwisho wa siku ikaweza kwenda kwenye channel ya mwanamuziki G BO. Unaweza pia ukaifuatilia kwa channel yake G BO na ukaweza kuangalia video mpya automatic.
Your love is automatic. Your love is automatic. Mimi nawe mpaka sex in the morning. Wangine madem siwaone. Mimi nawe mpaka sex in the morning. Wangine madem, madem, madem. Your love is automatic. Your love is automatic. My
Ilikuwa automatic video ya mwanamuziki G BO Jibangalize. Nao tunaendelea na kipindi chetu Platform Show. Gisi nilimwambia tuko pamoja na msanii G BO Jibangalize. G BO, kuna kitu sasa kingine ambacho nataka tuongelee. Ni swali la kimuziki hapa nyumbani. Hebu muziki wa nyumbani unaona ukoje mpaka leo?
Yeah, game ni ngaki ngumu, sita kudanganya kabisa. Game ni ngumu sana na support na media ziko ndogo sana.
Na kuna maneno huku na kule ambayo tunasikia kwa eti kuna ma promoters, ma presenter wako wanacheza kwa kuharibu game. Wewe hicho una kimind
Sikimaindi sana juu mtu mwenye anasema hivyo wanaharibu game, saa zingine mtu mwenye hatumiki. Ya support tunazipata kama platform. Watu tungekuwa na watu kama tungekuwa na platform show kama vile 3 au 4 hivyo, muziki wa Burundi ungeenda mbele sana.
Yani pingejiongeza kama platform shows nyingine.
Yeah, yani ukitumika unapaswa kukutafuta. Sasa unakutana mtu atumike anakuambia wa promoters sijui nini hivi na hivi wa support, wa kusupport aje utumiki. Tumika utakusupport man.
Na kwa hiyo hicho swali ni kwamba wanadai eti kuwa au ma presenter hao ndo wanaweza eti hivi ndo wanakuwa wanajitia juu sana kuliko wasanii. Hicho nacho nakizungumzia.
Wa presenter kawaida hiyo. Si unajua Burundi muziki wenyewe haujakuwa na level ya juu.
Wasanii wenyewe hatujakuwa na mishiko.
Na mishiko.
So unakutana wa presenter mwenyewe anapasha kuvimbia huko juu, hauna kitu, hauna pesa man.
Yaani mpaka pesa utaweza
Mzee uko na pesa nyingi hapa presenter utakuwa na adabu sana.
yaani mapresenter wana yani unataka kuwasemea kwa mipunga ionekane hata midogo midogo.
Mipunga ionekani, wasanii hawana pesa. Sio mipunga ionekani, wasanii hawana pesa.
Wasanii hawana pesa. Na ndicho ndio kinasukumia.
Wewe msanii akuje na Rava 4 nouveau modèle, wewe apaki pale utamdharau. Ila wasanii wenzetu hapo moja waongee bati ai, sio bora tunaenda mbajaji ni hatari.
Naam, hiyo ni idea yake Mr. G BO, anasema kuwa mapresenter yani wana nafasi nyingi ya kusema kuwa watavimba vimba kutokana na kuwa wasanii wa leo, wasanii wa hizi siku hawana mipunga ya kushikika ya kuweza kujiwezesha kwenye game lao. Na baada ya hiki kitu tunaendelea na kipindi chetu. Na G BO, niweze sasa kuuliza kwa zile maswali madogo madogo ambayo utaweza kujibu. Kwa nini unapenda miwani sana?
Ni muonekano wa mtu akiona miwani hivi anajua huyu jamaa ni msanii.
Kitu gani ambacho ukitoka mara nyingi nyumbani hauwezi kikosa kwenye pochi nini?
Kuteri au charge ya simu.
Ndo hauwezi kusahau kabisa. Na kwa nini wasanii wengi wanasema huwa wanapenda kuvaa nguo za kujibana bana? Wewe huwa unapenda nguo za kujibana bana?
Mimi navaa nguo zote, naweza kavaa nguo ya kujibana, naweza kuvaa nguo ya kuniachia, navaa nguo zote mimi.
Tukisema kwa kuvaa, bei gani ya kiatu ambayo ikizidia haununui?
50,000, 40,000 hivyo sinunui, kwa zikuwa za huko hivyo siwezi nikanunua.
Yaani ikizidia 40,000 haununui.
30 mille ndo mwisho, 30 ndo mwisho, 25, 30 ya.
Na wanawake gani ambao kivyako kama G BO unapenda?
Napendaga mwanamke mwanaomba Mungu sana, mwanajua anamjua mwanamke mwanamjua Mungu kwanza na mwananipenda mimi. Safi sana.
Yaani baada ya hivyo ndio utakuja angalia vingine baada ya hivi.
Vingine vinafuata baadaye, lakini mwanamke mwanajua Mungu na ananipenda. Yeah.
Kwenye game lako la muziki, kipi ambacho kimeweza kukufikia ukasikia unaumia wewe kama G BO?
Kuumia kwenye mziki. Sijakuelewa hapo vizuri.
Nasema kitu ambacho kimeweza kufikia kwenye game lako wakati unafanya, wakati una
Yeah. Kwa wakati niwahi kupoteza franga pesa ya studio yani, nimesikia gana nimetaka kuacha mziki yani.
yaani hiyo siku yaani roho imekuuma yani.
Tena zamani man, nilipoteza kama ni 40,000 za studio hivi, kwa zamani sana, 40,000 za studio. Aya. Yani noma.
Na msanii gani ambayo unapendelea kufanya collab naye hapa nyumbani?
Burundi. Wasanii wengi wako wengi napenda kufanya nao collab.
Mmoja tu, mmoja.
Umoja. Fariaz tume Big Fizzo ya.
Wanawake?
Mwanamke mwanamke gani anaweza kafanya featuring hapa ya kwa poa. Mwanamke sijakuwa na plan ya kufanya collab na mwanamke yote.
Haujakuwa na plan ya kufanya marafiki hapa nyumbani?
Labda kabisa. Ningefanya Ashley, lakini Ashley nasikia ashaokoka.
Na iganiro platform show kiri gashobora kuba amakuru y'umuziki ndundi tubagena showbiz. Iki ni iganiro platform show mushobora kuturonka kuri page yacu ya Facebook yabatije ku izina rya Platform Show, eka no kuri chaîne yacu ya YouTube nayo yabatije ku izina rya TP Studio BDI. Turi kumwe kuri microphone na Egi Exot, twari kumwe na G BO Jibang, iganiro platform show. Kuri kamera twari kumwe na Serie. Iganiro platform show kiri ngaha ku bwanyu. Ntimwibagire ko mushobora kugira j'aime ku ma publication yacu yose kuri page yacu ya Facebook eka no kuri YouTube, mukaja kuraba ama news abariko. Iganiro platform show kiri ngaha kugira kushobora kuba amakuru y'umuziki ndundi. Muri kumwe na jewe the real special boy Egi Exot, and now ciao.